Ni muhimu sana, Mbaruk, kwamba taifa lifunguliwe.
Ndio.
Ukiangalia hizi miezi 3, wakati taifa lilikuwa limefungwa, kidogo watu wetu waliumia sana kiuchumi.
Naam. Ndio.
Utapata kwamba serikali ilikuwa inasema watu wakae home, kwamba wanasema stay home, keep safe, lakini haikuwa inapeana ile alternative kwamba ukikaa nyumbani basi utakula nini.
Naam. Ndio. Ndio.
Unajua vizuri sana sasa hivi watoto wamefunga shule, na ukisema kwamba watoto wakae nyumbani, watoto gharama ya kukaa na watoto nyumbani iko juu sana, chakula, mavazi yao, matibabu na ile expense generally.
Naam. Ndio. Ni kweli. Ndio.
Na watu wengi waliachishwa kazi, na hata wale wachache ambao walikuwa wanaenda kazini walipewa mishahara nusu nusu.
Naam. Ndio.
So maisha itakuwa ngumu sana kule nyumbani, na ni muhimu sana serikali iangalie jinsi vile maisha yanaweza funguka.
Naam.
Ndiyo, corona ni ugonjwa ambao ni ugonjwa mbaya kabisa, lakini ni muhimu tupate njia vile tutaishi nayo.
Naam. Okay.
Tuendelee tukiendelea kutafuta matibabu ya corona, lakini pia maisha lazima yaendelee.
Watu wakifuata maagizo ya serikali.
Naam.
Majuzi rais amezungumza kuhusu utayari wa kaunti kudhibiti COVID-19. Alitoa mfano wa kaunti ya Siaya kuwa ina vitanda 10 ambapo 9 vilikuwa tayari na wagonjwa. How prepared is Kakamega County kama seneta wa kaunti hiyo?
Kakamega County, mimi kila Jumatatu asubuhi, mimi ofisi yangu kazi yake ni kazi ya kufanya oversight.
Ndio. Naam. Yes.
Nilisema kwamba kila Jumatatu nitakuwa naenda kutembelea ile hospitali ya Kakamega General Hospital, niangalie vile wamejitayarisha.
County Referral Hospital. Naam. Okay.
Na mara ya mwisho nilienda ilikuwa wiki iliyopita.
Ndio.
Nilienda kule nikatoa taarifa yangu kama niko kule.
Naam.
Kidogo tuliona kwamba wametengeneza mahali pa watu kutibiwa, just in case kukiwa na jambo lolote la corona.
Ndio. Naam.
Tuko na wodi mbili, kuna wodi ya hospice ambayo iko pale nje ya hospitali ya isolation, na tuko na wodi ya 5B.
Ndio. Naam.
Lakini kidogo zile fedha ambazo zilifaa zikuja katika kaunti ambazo Rais Uhuru Kenyatta alisema kwamba anapatia counties, kwa ile 5 billion Kakamega County ilipokea 262 billion.
Ndio. Okay.
Kidogo hiyo pesa ilichelewa kukuja, ilichelewa kufika kwenye counties.
Naam.
Na ile pesa ambayo ingefaa pia county zitumie kupitia supplementary budget ya county government, pia county assembly ilipitisha juzi.
Ndio.
So procurement ya equipment imekuwa slow kidogo. Na unajua kuna mambo ya procurement laws kwamba lazima uadvertise, ungoje siku kadhaa, ufungue tenda, ndio watu walete zile bids.
Okay. Okay. Naam.
So ukiangalia bado hatujajitayarisha ya kutosha, kwamba hatujanunua vifaa vya kutosha, hizo ward hazijakuwa equipped, na hatujaangazia kwamba je, tukipata watu wengi ambao wako na corona tutawalinda aje?
Okay.
Unajua sasa hivi kaunti nyingi zimejitayarisha kidogo kidogo, lakini inafaa ujue kwamba ukiangalia kaunti kama Uasin Gishu ambao wanasema wako na vitanda vingi, sio kwamba ni serikali ya kaunti ya Uasin Gishu ndio imetengeneza hizo vitanda, la, wamechukua vitanda in general.
Naam. Naam. Naam.
Kuna zile private hospitals mingi sana
Ndio.
ambazo pia wamejitayarisha kwa masuala ya COVID.
Naam.
Ukiangalia town nini county kama ya Siaya utapata kwamba haina private hospitals zile ambazo zitasaidia zile government facilities kujitayarisha.
Okay.
So ukiona kwamba wakisema kwamba Siaya ama Kakamega iko na vitanda 10, haimaanishi kwamba county haijajitayarisha ya kutosha.
Seneta. Naam. Okay. Ni
Ni kwa sababu pia kuna magonjwa mengine.
Naam.
Hospitali hiyo ya county pia inatibu watu wa malaria, watu wa TB, mpaka maisha iendelee.
Ndio.
Hatuwezi chukua vitanda 100 tuweke kando kwamba hizi ni za corona na watu wa malaria wanalala chini.
Na Bwana Seneta, kuna kauli ambayo tungependa kuijadili hapa, kauli ya kuzungumzia utayari wa hizi kaunti kuweza kudhibiti maambukizi ya corona. Kuna county response team ambayo gavana wa kaunti yako ni mwenyekiti pamoja na commissioner Pauline Dola.
Yes.
Hii response team ilipokea kutokana na zile ripoti ambazo tuko nazo, ilipokea shilingi milioni 50 ambayo ni response fund, emergency fund ile, na pia ikapokea supplementary budget ya shilingi milioni 100 zaidi actually kutoka kwa county assembly, na pia ikapokea zile 262 million ambazo ni miongoni mwa ile county, miongoni mwa taifa response fund ambayo serikali kuu imekuwa ikitoa kwenye county.
Naam.
Hizi pesa kama zipo kwenye county na kama unasema kwamba hakuna miundombinu ambayo inaonekana, zinaweza kuwa ziko wapi?
Kidogo kwamba kwa hizo pesa ambazo Kakamega County ilipokea, ile pesa ambayo walitumia peke yake ni ile shilingi milioni 50.
Naam. Naam.
Na ndiposa unaona mimi nilitoka mstari wa mbele nikasema tunataka tuambiwe kwamba hiyo pesa ilitumika kufanya kazi gani.
Okay.
Pesa nyingine ambayo imepitishwa lakini haijatumika, unajua kuna tofauti ya kupitishwa kwenye assembly na kutumika.
Okay.
Ile pesa ambayo imepitishwa kwenye assembly ni ile 100, shilingi milioni 105 na hiyo na shilingi milioni 262 kutoka kwenye central government.
Naam. Central government. Naam.
Hiyo pesa ndiyo imepitishwa lakini haikuwa imefika kwenye county.
Okay.
Ndio wiki iliyopita hiyo pesa imekuja kwa account ya county government.
Naam.
Lakini ile jambo ambayo ningependa kusema kwamba ni muhimu gavana wa kaunti ya Kakamega ahakikishe kwamba pesa hiyo imetumika kusaidia wananchi.
Ndio. All right.
Na kusaidia wananchi haimaanishi tu kununua madawa na kungoja corona ije.
Naam.
Kusaidia wananchi inamaanisha kwamba tusaidie pia kufunika zile madhara za kiuchumi za wananchi.
Naam.
Kuna watu wengi ambao hawana vyakula katika nyumba zao. Kuna watu ambao kazi zao zimesimama na hawana hata income kidogo.
Ndio.
Tungependa pesa hizo zitumiwe pia kununua chakula.
Naam.
Tujaona Kakamega County kupeana vyakula kwa wale ambao hawajiwezi.
Ndio. Okay.
Tungependa hiyo pesa watu zile familia maskini ambazo wanaishi katika informal settlement waweze kupewa pesa hizo kupitia njia ya M-Pesa, waweze kujisaidia na tuwajaribu kuwafunika wakati huu mgumu.
Ndio. Naam. Seneta.
Isikuwe tu pesa kwamba ati pesa hizo zote zinafanya kwenda kununua vitu za hospitali, kuna kununua barakoa, lakini watu wanakufa njaa.
Naam. Ndio.
Ni lazima tusaidie watu wetu sasa hivi.
Bwana Seneta.
Pesa hiyo ni lazima ifikie wananchi.
Bwana Malala, hivi vitu ambavyo nazungumza kutokana na ile kauli ambayo tumeipata kutoka kaunti ya Kakamega, tumezungumza na wauguzi ambao wamelalamikia kwamba hata barakoa hawana, hata sanitizers wamepewa tu kutoka kwa Kemri na mashirika ambayo si ya kiserikali. Pengine kama senator unafanya nini kuhakikisha kwamba vitu kama hivi vinafika kwenye mahospitali na pia wananchi wanakuwa covered na athari za maambukizi ya virusi vya COVID-19?
Katika ripoti yangu, ukiangalia ripoti yangu ambayo niliandika ile ya oversight, my weekly report ambayo inafanya kila wiki, tulisema kwamba hospitali ya Kakamega General Hospital bado haikuwa na vifaa vya kutosha.
Naam. Ndio. Okay.
Na vile niliandikia gavana wa kaunti barua na nikamwambia kwamba ahakikishe kwamba equipment hizo, barakoa, masks, gloves, PPE zote zimefika kwenye hospitali.
Naam. Ndio.
Alinieleza ugumu wake wa mambo ya procurement, kwamba wamesema kwamba hizo vitu za COVID ni lazima zinunuliwe kupitia zile masharti za World Health Organization, kwamba sio mtu yoyote tu anaweza leta hizo vitu kwenye hospitali.
Okay. Okay.
So procurement ya hizo vitu zimekuwa ngumu, lakini hiyo haijalishi, ni jukumu lake kama gavana kuhakikisha kwamba amesonga kwa haraka, kwa sababu hao health care workers hao ndio wanakutana na watu kila uchao, na kama hawatakuwa na personal protective equipment, basi tunaweka maisha zao katika hatari.
Ndio. Naam. Naam. Ni kweli. Okay.
So ni lazima serikali ya Kakamega County ishughulike, isonge kwa haraka, ihakikishe kwamba hizo mask zimetoka.
Naam. Alright.
Jambo la pili, kwa masuala ya kuprepare mambo ya COVID, umeona kwamba serikali ilipeana masharti ya kwamba hoteli zote ni lazima wafanyakazi wa hoteli wapimwe.
Ndio. Ndio. Naam.
Ukienda Kakamega County utapata hoteli zimefungwa kwa sababu wale wafanyakazi hawajapimwa.
Ndio. Okay.
Na sio makosa yao kutopimwa, ni kwa sababu Kakamega County haijatenga mahali ambapo kutakuwa na testing ya watu wake.
Naam.
So inakuwa ngumu sana watu wa Kakamega kuenda kupimwa ili hali hawana mahali pa kupimwa.
Naam.
So hoteli zimefungwa, watu wamekosa ajira kwa sababu hawana mahali pa kupima mahali hapo.
Okay. Naam.
So mimi ningependa kuambia gavana pia ahakikishe kwamba ameweka testing center katika Kakamega General Hospital so that watu wetu waweze pata kazi katika mahoteli, waendelee kufanya kazi yao na wasisimamishe wala wasifunge hoteli yoyote kwa sababu hawana mahali pa kupima.
Ndio. Naam. Okay, Bwana Malala, tuzungumzie tu kwa mara ya mwisho matayarishi ya COVID-19. Tumepata stakabadhi ambazo zinaonyesha kwamba kuna wodi mbili katika hospitali ya Kakamega Referral County Referral Hospital, ambapo kuna wodi umezitaja kama 2 Hospice pamoja na 5B ambazo zinasemekana kwamba zimekarabatiwa kwa shilingi milioni 10. Licha ya kukarabatiwa, wodi hizi kama ulivyosema hazina vifaa vinavyohitajika.
Naam.
Je, ukiangalia ule utoaji zabuni uliofanyika ulifuatwa kisheria?
Naam. Hilo jambo lilikuwa nimeenda kule katika hospitali na uliona katika ripoti yangu na nikaraise hiyo maneno.
Naam.
Nilipata kwamba zile wodi hawakutumia sheria mwafaka kupeana ile contract ambayo ingefaa ifanywe.
Ndio.
Kwanza na kwanza ule contractor alikuja kwenye site akaanza kazi bila hata kupatiwa award letter, bila hata engineer kupiga kazi.
Ndio. Okay.
Na ukiangalia zile figures utapata kwamba ile ward ambayo ilikuwa na value karibu ya shilingi 600,000 wametumia karibu 6.7 million kurenovate.
Ndio. Naam.
Mimi nilizua utata kwa masuala hayo, nikaandikia gavana barua na nikamwambia kwamba nataka wale watu wote ambao walihusika kutumia pesa violelaholela washikwe, wakamatwe.
Okay. Ndio. Ndio. Ndio.
Nimeandika barua hiyo na niliwapatia siku 14 kwamba wasipo reply ni nani alikuwa amepeana contract hiyo kwa mdomo na kwa exaggerated price, huyo afisa ni lazima akamatwe, ashikwe, awajibike, kwa sababu hii ni pesa ya wananchi.
Naam. Ndio. Okay. Naam.
Hatuwezi ruhusu tu mtu mmoja anakuja anapeana contract kwa ile njia ambayo haifai ipeane. Tuko na watu wengi ambao wangependa hizi contracts pia hao wapate, lakini hatuwezi kuwa kwamba unapeana contract kwa mdomo bila hata kufanya bidding, bila kufanya competitive advertisement.
Naam. Okay. Naam. Tendering process. Naam.
Exactly.
Ndio.
So mimi kama seneta na kazi yangu ni oversight, nimesema swala hilo nitafuatilia, ni lazima haki ifanyike.
Naam.
Uzuri tu kwamba gavana amesimamisha malipo ya hiyo contract, huyo contractor hajalipwa.
Okay. Naam.
Ni lazima tushughulikie jambo hili, tujue ni nani alimpatia contract bila advertisement, na kwa nini utumie shilingi milioni 10 kufanya renovation za rooms ambazo hazifiki hata milioni 1 katika value yake.
Ndio. Okay. Naam. No, fair enough. Bwana Senator, kuna county officials 17 ambao walikuwa summoned na DCI kutokana na kile kinachosemekana kama ufujaji wa hela.
Naam. Yes. Naam.
Officials hawa mpaka tunavyozungumza hawajajiwasilisha kwenye tume ama kwenye ile DCI na wamekuwa wakiomba muda.
Yes.
Je, hili swala unalijua na limefikia wapi, na kwa nini hawaja step aside kuhakikisha kwamba uchunguzi unafanyika na wanaandikisha taarifa?
Ni jukumu la DCI akipeana summons ahakikishe kwamba wale watu ambao wamesamoniwa wameenda kumawa.
Naam. Naam.
DCI alipeana summons kwamba wale afisa 17 waende waandikishe statement, na county secretary akasema kwamba anaomba muda mrefu kidogo kwa sababu ya mambo ya corona, lakini mimi kama seneta nilitoa taarifa nikasema wale watu waende kwa DCI haraka iwezekanavyo, kwa sababu kama wamefuja pesa za county ni lazima wawajibike.
Ndio. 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 Naam. Okay.
So mimi bado ninaambia DCI kwamba hao watu waende kule waandikishwe statement. Mambo ya kusema wapewe muda, wapewe muda wa kufanya kazi gani, ilhali DCI ameshaona tayari wako na makosa.
Okay.
Basi mimi nasema ni lazima wawajibike, waende waandike statement, and we want to see the seriousness of DCI. Kama ukweli ata treat kila mtu vile ana treat mwananchi wa kawaida.
Ndio.
Mwananchi wa kawaida akifanya makosa yoyote anashikwa kiholela holela, anafungwa, anatupwa ndani ya gari hiyo ya polisi, anapelekwa police station. Lakini yale ambao wako na pesa wakifuja pesa za serikali wanatreatiwa special.
True. Naam. Ndio.
We do not want any special treatment kwa watu ambao wamemisappropriate pesa za Kakamega County government, au waende waandikishe statement, sababu waliiba kibinafsi, hawakuiba kama senator, hawakuiba kama MP, kama governor, waliiba kwa nyadhifa yao kibinafsi, na ni lazima waajibike.
Okay. Naam. Ndio. Okay. Naam. Ndio. Naam. Naam. Tuzungumzie seneta, kuhusiana na mkutano mliokuwa nao majuzi kwenye makazi rasmi ya katibu mkuu wa muungano wa wafanyikazi hapa nchini Kenya. Ule mkutano umezua rabsha.
Naam.
Mkutano ule badala ya kuleta viongozi wa magharibi pamoja umewatenganisha. Na baada ya mkutano ule hata Wetangula amepoteza chama chake, ambapo baadaye Registrar of Political Parties ameweza kueleza zaidi mambo yalivyokuwa.
Naam.
Ule mkutano ulikuwa ni mkutano wa kuleta pamoja viongozi ama ulikuwa ni mkutano wa kuwatawanya na kuwatenganisha?
Kidogo tu watu hawakuelewa nia ya mkutano hiyo.
Naam.
Mkutano huo sisi kama viongozi ambao tumechaguliwa, tulisema viongozi wote ambao wamechaguliwa katika mkoa wa Magharibi, magavana, maseneta, wabunge, tukutane na hata wale makamishna ambao wanatoka eneo ya Western Province.
Ndio. Naam. Ndio.
Na wakati tulikutana, ajenda yetu ilikuwa moja, kwamba tuhakikishe kwamba sisi kama watu ambao tumechaguliwa tuko na sauti moja tukienda kuomba serikali projects zetu, kwamba kule Western Region unaona kwamba kuna viwanda vya sukari ambavyo vimekufa, Tuna projects za barabara ambazo zimesimamishwa.
Ndio. Naam. Ndio. Naam.
Ukiangalia ile barabara ya kutoka Lurambi kwenda Navakholo imetumiwa karibu miaka 10 haijaimalizwa. Ukiangalia barabara ya Kakamega kwenda Kisumu bado haijamalizwa vilivyo. So tukasema kwamba tukitaka hizo projects zikamilishwe, sisi ambao tulipewa mamlaka ya kwenda kuwakilisha wananchi, tusiende kwa serikali mmoja mmoja, hatutasikizwa vizuri. Tushikane, tuende kama kikundi kimoja. Na tukachagua, tukasema kwa sisi ambao tumekutana pale, tutachagua Mheshimiwa Oparanya, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Atwoli na Speaker watuwakilishe, kwa sababu sisi wote hatuwezi kuwa tunaenda State House kila siku kuuliza masuala haya.
Lakini seneta, uamuzi huu unawaweka wapi viongozi ambao wamekuwa perceived kuwa ni kingpins wa Western, akina Mudavadi na Wetangula?
Kidogo ndio nataka kuelezea kwamba kwa masuala ya maendeleo, unajua you can only go and negotiate for development if you are elected na kama unawakilisha watu fulani.
Kwa hiyo wao kwa kuwa hawapo kwenye nyadhifa yoyote hawana uwezo wa kuweza kunegotiate.
Sisi tumesema hivi kwamba kwa masuala ya development, Oparanya ndio chairman Council of Governors. Yeye ako na ile platform ya kunegotiate development on our behalf. Eugene Wamalwa ni CS. Yeye ako na platform ya kunegotiate masuala ya development kwa sababu anakaa kwa cabinet. Atwoli yeye ni kiongozi wa wafanyakazi Kenya nzima. Wale wafanyakazi ambao wanaumia, ako na platform ya kunegotiate on our behalf. Lusaka ni speaker. Zile sheria ambazo zinakuja kwenye parliament, yeye ni speaker na anatoka Western Region, ako na nafasi na platform. Na tukasema kwamba hao wanaenda kunegotiate on behalf of our people in terms of development. Lakini kwa masuala ya kisiasa, kwa masuala ya 2022, tarehe 31 2016 tulikutana kule Bukhungu. Tukasema kwamba Musalia Mudavadi ndio atakuwa kiongozi wa Waluhya kwa masuala ya kisiasa. So kwa masuala ya kisiasa na mambo ya 2022, sisi hatujasema kwamba wakina Oparanya, wakina nani wanaenda kumcompete Musalia. Hapana. Musalia bado yeye ndio kiongozi, tunamheshimu vile tulikubaliana kama jamii 2016. Lakini kwa masuala ya development, maendeleo, basi tupatie wengine waende watuwakilishe, kwa sababu ukiangalia vizuri sana, Musalia Mudavadi yeye kama kiongozi hawezi enda kule State House kuulizia masuala ya county governments vile zinapata pesa, kuulizia masuala ya COVID, sababu yeye hana nyadhifa ambaye amechaguliwa kama kiongozi kisheria.
Lakini amewahi kuwa serikalini kuweza kupata maendeleo.
Lakini hana constitutional office ambaye hata wakikubaliana na rais kwamba pesa zinaenda, hana constitutional office ambayo inaweza msikia na inaweza kuwa na correspondence na ofisi ya rais. Lakini kwa masuala ya kisiasa yeye bado ni kiongozi wetu. So we need to separate these two different things. Kwamba Musalia na Wetangula, hao wanafanya siasa ya 2022 na kupanga jamii yetu 2022. Lakini Oparanya na Wamalwa wanafanya masuala ya maendeleo ya sasa hivi. Wanatafutia watu wetu chakula sasa hivi. So mambo ni tofauti. Wakina Oparanya hawapigani na Musalia kwa masuala ya kisiasa. Na hakuna mahali tumekosana na tumekosanisha hawa viongozi wawili. Wote ni viongozi wetu. Tunawaheshimu. Lakini roles zao ni tofauti. Hawa tumewapatia role ya kuhakikisha kwamba jamii yetu imepata maendeleo sasa hivi. Viwanda vyetu vimefufuka. Tumepata rasilimali ya kutosha, watu wetu wameandikwa kwenye serikali kwa sababu wako na nyadhifa sahihi. Lakini Musalia na Weta watupange kwa masuala ya 2022, sisi tuko tayari kufuata mwelekeo yao kama watakuwa wametupanga vizuri.
Okay, Bwana Senator, naibu mwenyekiti wa chama chako ANC Ayub Savula, manake najua wapo wengi, yupo pia Tandaza, lakini Ayub Savula specifically amedai juzi kwamba kuna senior ODM official ambaye ameamua kuhusu kumtimua kinara wa ANC Musalia Mudavadi. Wewe kama deputy minority pale bunge la Senate, maoni yako ni gani kuhusiana na semi kama hii? Maanake tumeiona imefanyika katika chama cha Ford Kenya.
Kwanza kabisa Mbaruk, Savula sio deputy party leader wa ANC. Inafaa ajue kwamba aache kudanganya wananchi. Kwamba hauwezi kuwa wewe ni deputy party leader na hauko katika register ya Registrar of Political Party.
Mimi ni mwanachama wa ANC na mimi najua party officials wangu.
Ndio. Kwa hiyo deputy party leader ni nani?
Na hii maneno
Maanake tumeambiwa wapo watatu.
Wacha nikwambie jambo moja.
Naam.
Ukienda katika Register of Political Parties utapata vizuri sana.
Naam. Ndio.
Tuko na deputy party leaders.
Naam.
Kuna ule Kirwa.
Kipruto.
Yes, ambaye alikuja kwa ANC.
Naam.
Kuna Tandaza.
Ndio.
Na ule Oria kutoka kule North Eastern. Hao ndio walikuwa deputy party.
Ndio.
Hatuwezi kuwa na chama ambacho party leader ni Mluya kutoka Vihiga.
Naam. Okay.
Tena deputy party leader ni Mluya kutoka Vihiga.
Okay.
Tena secretary general ni Mluya kutoka Vihiga. Osotsi.
Okay.
Tena huyu secretary general mwingine anaitwa Barak Muluka, ni Mluya kutoka Khwisero.
Muluka, naam. Ndio.
Tena Anyembe ambaye ni treasurer ni Mluya kutoka Butere.
Naam.
Tena chairman ni Mluya kutoka Busia. We cannot have a party whereby all officials are Luyas.
Ndio. Okay.
Tuambiane ukweli. So ambia Savula kwanza aache ANC kuwe chama cha kitaifa.
Naam. Naam. Okay.
Tunataka tuone Mijikenda hapo.
Naam.
Tunataka tumuone Masai hapo. Tuone watu kutoka North Eastern, lakini hatuwezi kuwa kwamba chama chote kutoka juu mpaka chini ni chama ambacho kiko na Waluya peke yake, na unataka kusema kwamba unataka kuambia Musalia aende akuwe rais kwa chama ambacho ni cha Waluya peke yake.
Ndio. Okay.
So ni lazima tumsaidie kwamba afungue dhana yake, tupanue hii chama.
Naam. Ndio.
Na hata mimi nasema kwamba wakati elections za chama zitaitwa, tuhakikishe kwamba nafasi zile za ambazo zitajazwa pale kwa chama cha ANC tupatie kabila zingine, tukitaka Musalia akuwe rais.
Ndio. Naam. Okay. Amezungumza Osotsi ambaye ni mbunge mteule akisema kwamba muda wa viongozi wa ANC umekamilika na utakuwa unakamilika Juni.
Naam. Naam.
That is 15th.
Yes.
Je, kulingana na katiba ya chama ni ukweli aliyozungumza Osotsi ama ni propaganda?
Ni ukweli. Unajua kuna facts na kuna propaganda.
Ndio.
Lakini hiyo mambo ya kwamba term inaisha, ukiangalia ile siku ambayo ANC ilijisajili na mpaka Monday, miaka 5 itakuwa.
Naam. Ndio. Okay.
Demokrasia ya chama ya vyama vyote ni kwamba ni lazima watu wafanye uchaguzi.
Ndio. Ndio.
Lakini uchaguzi huo usikue nafasi ya wale watu maadui wa chama kuharibu.
Okay.
Sisi tunasema ile multi-party democracy ambayo watu walipigania 1992 ni lazima tuikuze sana sana sisi viongozi vijana ambao tutakuwa kwa siasa kwa miaka mingi.
Naam. Naam.
Mimi siungi mkono kwamba vyama vianze kuharibiwa.
Okay.
Ati kwamba ukitaka kudeal na kiongozi fulani unyang'anye chama.
Naam. Ndio.
Hapana, mimi ninaamini kwa demokrasia ya chama.
Ndio.
Na ni lazima tukubali kwamba vyama viko vingi.
Okay.
Mimi kwamba sikubaliani na ile mambo ya Savula ambayo alisema kwamba ati mtu wa ODM alimwambia kwamba anakuja kuharibu.
Naam. Kumfurusha Mudavadi. Naam.
Hapana, hiyo ni vitina.
Okay.
Savula ni kiongozi ambaye inafaa ajue kwamba yeye amepita ile level ya kupeana propaganda na kuharibu majina za watu.
Okay.
Kama angekuwa anasema ukweli, angemtaja yule mtu ambaye alimwambia.
Ndio. Naam.
Pia ule mtu pia naye aseme walikuwa wanapanga nini na Savula, lakini akisema tu mtu na aseme ni nani.
Ndio.
I want to challenge Savula.
Ndio.
Akuje aseme yule kiongozi wa ODM ni nani.
Okay.
Sababu na kama kiongozi mmoja wa ODM amesema kwamba anataka Savula wapange waende wamtimue Mudavadi.
Naam.
Huyo ni mtu kibinafsi, sio position ya chama.
Sio position ya chama cha ODM. Naam, bwana seneta, bwana seneta.
Exactly. So kidogo Savula ni lazima awajibike na aache mambo ya kusema kwamba wanataka kumng'atua Musalia.
Naam.
Mimi kibinafsi siwezi ruhusu
Okay. Naam.
watu wa chama kingine wakuje kwa chama kuharibu chama.
Naam.
Kwa sababu demokrasia ya chama kusonga mbele, sisi kama viongozi vijana hatutaruhusu vyama vikue zinakuwa interfered with na external people.
Okay. Naam. Okay. Bwana seneta, tukizungumzia swala hili la kubanduliwa kwa Waiguru kule Kirinyaga. Wewe umekuwa MCA, umekuwa mwakilishi wadi pale Mahiakalo Ward na pia umewahi kuwa kwa wakati mmoja naibu spika wa bunge la seneti la Kakamega County Assembly.
Naam. Yes. County Assembly.
Naam.
Naam.
Hivi ukiangalia mambo yalivyokuwa kule Kirinyaga, maoni yako ni gani?
Naam.
Je, sheria ilifuatwa? Manake ukiangalia Waiguru alikuwa na court order kutoka High Court kuzuia impeachment yake.
Kidogo Mbaruku utanisamea kidogo.
Naam.
Kwa sababu swala hili limeletwa kwenye Senate.
Ndio.
Mimi ni kiongozi katika Senate.
Naam.
Na leo saa 6 kamili tumeitisha mkutano wa Senate Business Committee.
Ndio. Naam. Yes.
Ambayo mimi ni member. Na komiti hiyo inakuwa chaired na speaker.
Naam. Ndio.
Ambayo tunaenda kuamua sasa vile tunaenda kutransact na masuala hayo.
Naam.
So sitaki kucomment kwa suala ambalo linakuja kwangu for adjudication.
Okay.
Na ningependa tu muda kidogo.
Naam.
Baada ya mkutano wetu wa leo, naweza kuongea msimamo wa Senate na msimamo wa muungano wa NASA kwa masuala haya.
Ndio. Naam. Okay, jana alizungumza spika wa bunge la Seneti, Lusaka, na akasema kwamba kuna njia mbili ambazo zinaweza kufuatwa kuangalia swala hili la Kirinyaga.
Naam.
Labda kwa faida ya msikilizaji, ni njia gani hizi, na kama unaweza zieleza kwa haraka haraka ndio tusonge mbele tafadhali.
Naam. Njia ambazo zinaweza tumika kwanza ni kwamba SBC inaweza kwamba unda kamati ambayo itaangalia masuala hayo.
Naam.
Kamati hiyo ikipata kwamba Waiguru hana makosa, basi swala hilo limetupiliwa mbali na halitakuwa.
Ndio. Okay.
Na njia ya pili ni kwamba tunaweza kusema kwamba tuende katika plenary, kwamba bunge lote la Seneti lisikize Waiguru vile tulifanya Waititu.
Naam.
So inalingana, tukiangalia kwamba ni wakati wa corona na hatuwezi leta wageni kwenye Senate, watu wakuje kule.
Naam. Ndio.
Tutafanya kwamba tupeleke katika kamati. Kamati itaundwa. Kamati hiyo ita transact on behalf of the house.
Ndio.
So hizo ndio masuala ambazo tunaenda kuangazia tukikutana leo saa 6.
Okay.
Na baada ya kukutana kama Senate Business Committee tutaweza kuambia wananchi ni njia gani tumekubaliana kwamba tutafuata.
Okay. Naam, 2022 mheshimiwa, utakuwa unakamilisha muhula wako wa kwanza kama seneta wa Kakamega. Tumeona kwamba labda una azma. Je, unataka kusalia kwenye seneti ama kuna mipango ya kutaka kuchukua nafasi ya ambaye ni gavana wa sasa Wycliffe Ambetsa Oparanya?
Unajua Mbaruk,
Naam.
aliyekuwa seneta wa kaunti ya Kakamega
Boni Khalwale, mheshimiwa.
kidogo alikuwa kama, unakumbuka, alikuwa na tamaa.
Okay, kivipi?
Unakumbuka alikuwa kama, unajua ile story ya umbwa ambaye ilikuwa imeshika nyama kwenye mdomo, ikaenda kwa bridge, ikatazama chini, ikaona umbwa ingine iko na nyama kwa mdomo, ikaachilia nyama yake ikitamani ile nyama ingine, na ikaanguka kwa maji ikazama.
Naam. Ehe. Ehe. Ehe.
Umbwa hiyo ilizama na ikapoteza maji, ikapoteza nyama yake kidogo.
Okay.
So mimi sitaki kuwa na mtu wa tamaa, ati kwamba hata sijamaliza bado term yangu kama senator, tena nianze kusema nataka kukuwa governor, nataka kukuwa president.
Aha. Naam. Mhm.
Mimi wananchi wa Kakamega walinichagua kama seneta wa kaunti ya Kakamega kwa miaka 5.
Ndio. Naam.
Niruhusu nifanyie watu wangu kazi vilivyo kwa miaka 5.
Lakini bwana seneta amezungumza Edwin Sifuna kwa wakati mmoja kwamba ODM ipo tayari kukupatia direct ticket ya kugombea ugavana Kakamega.
Ni sawa, unajua watu hiyo ni maombi, ama hata wewe pia unanitakia mema.
Ehe. Bila shaka.
Watu wananitakia mema. Kuna watu ambao wanataka nikuwe gavana, kuna wengine wanataka nikuwe rais, kuna wengine wanataka nikuwe seneta.
Naam. Ndio. Mhm.
Hayo yote ni maombi, lakini mimi naomba tu Mwenyezi Mungu anipatie nguvu niweze fanyia watu wangu kazi sasa hivi, nisiwe mtu wa tamaa.
Okay.
Mimi bado kijana mdogo sana na bado niko na future ndefu kabisa.
Naam. Okay. Naam.
So nipewe nafasi nifanye kazi one step at a time. Nikifika 2022, Mwenyezi Mungu atatupatia hekima na wananchi wa Kakamega watatoka kwenye ratili, watuambie Mheshimiwa Malala umefanya kazi mzuri, tunakupatia taji lingine.
Ndio. Mhm. Okay. Mhm.
Mheshimiwa Malala, bado tunaona uendelee na hii. So ni masuala ambayo singependa tuongelee sasa hivi. Sasa hivi ni Mungu anipatie hekima kama kiongozi, nifanyie watu yangu kazi, nisiwe kiongozi wa tamaa.
Naam. Ndio. Bwana Seneta, tuzungumzie tu kwa haraka haraka maanake kwa sababu ya muda. Tumemwona aliyekuwa seneta Boni Khalwale wakati wake ambao ulikuwa ni muhula wake wa kwanza akivurugana na gavana Oparanya. Uhusiano wako na gavana ukoje?
Uhusiano wangu wa gavana ni uhusiano ambao ni wa heshima, kwamba unajua kazi yangu ni oversight, kazi yake ni kufanya maendeleo.
Ndio. Ndio.
Kwamba mimi nikiwa na jambo lolote ambalo ninaona amepungukiwa kwa utendakazi wake, mimi sitaenda sana kwenye public kusema kwamba Oparanya ameiba nini, Oparanya ni mwizi.
Naam.
Hapana.
Ndio.
Mimi nitaenda nichunguze vile mimi hutembelea mahospitali, natembelea mabarabara, nachunguza, napata upungufu.
Ndio.
Nikipata upungufu namwandikia barua.
Mhm.
Tunakaa chini, tunasemezana, tunaweza rekebisha hii masuala aje.
Ndio.
Tumeongea hata masuala yao maafisa 17 ambao wameiba pesa ya kaunti. Tumekubaliana kwamba ni waende waandike statement.
Okay.
Ile masuala ya hospitali tunakaa chini, tunasemezana.
Na heshima.
Okay.
Lakini yule seneta aliyekuwa alikuwa mtu wa kupiga kelele kila wakati, kufanya maandamano, ati kitu kidogo kifanyika ameshaenda amesema gavana ameiba pesa. So county ilikuwa na kelele mingi sana ambayo kwa mimi sioni kama hiyo ni njia ya heshima, kwa sababu mimi kisheria mimi ni mwakilishi wa Kakamega County kwenye Senate.
Okay. Naam. Ndio.
Mimi naakilisha kaunti yangu, mimi ni kama ambassador wa kaunti yangu huku Nairobi.
Ndio.
So itakuwaje kwamba wewe ni ambassador tena unapiga vita ile kaunti yako ambayo unaiwakilisha kwenye Senate?
Naam.
So kidogo ni kama wewe Rais Uhuru Kenyatta atume ambassador kule South Africa.
Ndio.
Na akifika kule South Africa ule ambassador badala ya kutetea Kenya anaanza kupiga Kenya vita.
Okay, bwana Senator, kwa haraka haraka kwa sababu ya muda.
So kidogo mimi nimesema Mimi nimesema sawa, mimi nimesema kwamba tutafanya kazi kwa heshima.
Kwa sababu ya muda. Naam.
Jambo lolote likifanyika nitamcorrect Oparanya kwa heshima.
Ndio.
Na tutafanya kazi yetu kwa heshima, sio kwa matusi.
Okay, kwa haraka haraka tu makadirio ya bajeti ya mwaka 2020 2021 itakuwa nasomwa leo na Waziri Ukur Yatani. Pengine matarajio yako ni gani?
Matarajio yangu ni kwamba ni lazima waweke pesa ya kusaidia wananchi kuhakikisha kwamba maisha yao imerudi vile ilivyo.
Ndio. Naam.
Na unajua watu wengi biashara zao zimefungwa. Ni lazima waangazie masuala ya ushuru.
Ndio.
Kusikuwe na ushuru mingi ambayo zitatozwa wananchi.
Okay.
Masuala ya interest za loans, kuwe na cheaper loans.
Naam. Ndio.
Wanabiashara wachukue loan ambazo zinaweza wasaidia.
Naam. Okay.
Wale familia ambazo hazijiwezi ni lazima tuweke pesa nyingi sana tusaidie zile familia ambazo hazijiwezi ziweze kujikuza kiuchumi.
Naam. Okay.
Naam.
Bwana Seneta, kwa haraka haraka tukikamilisha, beti yako naiweka wapi kati ya William Samoei Arap Ruto na Mudavadi mwaka 2022?
Raila Amolo Odinga, ongeza hapo.
Hajasema kwamba atasimama.
Hakuna, hapana, mimi usiulize maswali ambayo ni nusu nusu.
Okay.
Mimi ile mambo ambayo nasema kwamba 2022 tunaenda kukua na two factions.
Naam. Okay.
Wale ambao wanaunga mkono handshake na wale ambao wanapinga handshake.
Okay. Naam.
Mimi nimesema kama wewe ni inzi, afadhali ukufie kwenye maziwa kuliko kufia kwenye choo.
Ndio. Kwa maana gani?
Mimi nitakufa na nitasimama na mrengo wa handshake kwa sababu huo ndio mrengo ambao umeonyesha Wakenya kwamba unaweza kusaidia Wakenya na uko na nia ya Wakenya.
Ndio.
Mrengo ule mwingine ambao unapinga handshake ni mrengo ambao umeona wamekuwa katika masuala ya ufisadi, wamepora Kenya yetu, na hatuwezi kubali uongozi wa Kenya uende katika ule mrengo ambao umekuwa ukidhulumu watu, ukikula pesa ya watu, pesa ya mahindi, pesa ya stima, watu wamekuwa wakikula.
Ndio. Okay. Ndio. Naam.
Mimi siwezi support, and I want to be very clear that I will not support William Samoei Ruto 2022.
Okay.
Mimi nitasimama na mrengo wa handshake, na ningependa kumuomba Musalia Mudavadi, he has the chance to become the president of the Republic of Kenya.
Shukran. Naam. Ndio. Naam. Shida ni nini?
Asifanye miscalculation ya kwenda kuungana na Ruto. Yeye ashikane na Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, he will be the president of Kenya.
Ndio. Okay.
Lakini sisi hatutaunga mkono. Hata mimi niko kwa ANC, lakini nimesema sitakubali kuona Musalia akienda kufanya kazi na Ruto. Umeona juzi kwamba mwisho tu Mbaruk, umeona juzi kwamba Musalia Mudavadi amesema kwamba hapo na wabunge ambao wanamuunga mkono.
Okay. Naam. Naam. Ndio. Ndio.
Lakini ukiangalia wale wabunge ambao wanamuunga mkono wote ni watu wa Ruto.
Okay.
Akisema Musalia Mudavadi anategemea Didmus Barasa.
Wa Kimilili.
Sasa Musalia Mudavadi anategemea Washiali, Waluke.
Bwana Seneta, kwa sababu ya muda itabidi nikukate, itabidi nikukate.
Haiwezekani bana. Hao watu ni watu wa William Ruto, wanamdanganya Musalia aende kwenye Ruto, kwa mrengo wa Ruto ndio Musalia angamie.
Naam. Naam.
Mimi ningependa kuambia Musalia, tafadhali Musalia, wewe ni baba yetu kisiasa, wewe ni kiongozi wetu wa Waluhya, kuja fanya kazi na handshake, we shall help you kama uko kwa handshake.
Okay. Ndio. Naam. Naam. Okay.
Lakini ukiwa upande mwingine wa Ruto, basi hata mimi sitasimama na wewe.
Naam. Shukran sana Seneta wa Kakamega Cleophas Wakhungu Malala kwa kuweza kuzungumza nasi ndani ya Bunge la Maisha asubuhi ya leo.
Asante sana.
Uwe na siku njema.